Na nyumba block ya nyumba ghorofa 14. Nyinyi watu wa hapa Mtwapa, mumeona nyumba iko 14 floors hapa kwenu? Hii hapa itakuwa sasa city, na hapa tutajenga pia mashule. Hapa tutakuwa na shopping center, hapa tutakuwa na hospitali, hapa tutakuwa na makazi ya wananchi. Na mimi namwambia contractor aharakishe. Mimi nataka nirudi hapa Disemba kwa mapenzi ya Mungu, nianze kuona kama hii mahali imeanza kuwa kama city ya wananchi wa Kilifi. Wananchi hoye! Pia nimeamurisha huyu contractor hii mradi ya mambo ya manyumba na masoko na mambo ya hostels Kilifi County. Nataka munisikize vizuri watu wa Kilifi County. Tumetoa pesa ya serikali bilioni 21 tumepatia watu wa Kilifi County. Bilioni ngapi? 21. Tunajenga nyumba kama hii hapa. Tunajenga ingine kama hii hapa Kilifi South, ingine mahali huyu mjumbe wenu anajua. Pale Titangani. Tunajenga nyumba kama hii Kilifi Town. Tunajenga ingine Malindi. Hapa nyumba tayari ambazo tumepangia kujenga ni nyumba 8,000. Ile iko hapa ni 1,000, lakini tuko na mahali ya kujenga nyumba 8,000. Tunawajengea soko 12 mpya. Tunajenga hostels ya vijana wenu. Mahali popote kuko na TVET, mahali kuko na KMTC, pale university yetu ya Pwani tunajenga hostels ya vijana wetu. Ya vijana hostels tunajenga ni ya vijana 4,300. Tuhakikishe ya kwamba vijana wetu wanaishi mahali pazuri. Mnanielewa watu wa Kilifi? Mnanielewa? Na hii mjengo hii yote inaendelea hapa Kilifi. Tunatarajia kuajiri vijana ya zaidi 5,000 ya vijana watakuwa wanafanya kazi. Vijana wa Kilifi muko? Vijana wa Kilifi muko? Mbona sisikii sauti yenu bwana? Na nimekubaliana na huyu contractor ya kwamba hii kazi yote ya hapa, hawa vijana wako hapa ni wachache. Hii kazi ikisonga songa tutakuwa na vijana 1,000 wanafanya kazi hapa. Na hakuna kijana atatolewa Mombasa ama Nairobi. Vijana wa hapa Mtwapa na Kilifi ndio watakaofanya kazi hapa. Na nikisema vijana ni pamoja na kina mama, si ndio? Imesemekana what a man can do, a woman can do better. Ama ni aje bwana? Ni mnanielewa? Kina mama mko tayari? Mko tayari? Sasa sisi zote tujiunge hapa. Mnajua tulisema kazi ni kazi, si ndio? Kazi aina yote, bora kazi iko hapa, kila mtu achikaze, tufanye kazi, tujenge Kilifi, tujenge Mtwapa na tujenge Kenya. Ama mnasemaje ndugu zangu watu wa Mtwapa? Tunaelewana? Na kwa sababu hiyo ndio mimi nasema leo nimepitia hapa, lakini nitarudi nikae hapa Kilifi siku 3, nipangane na nyinyi ile kazi yote. Niko na kazi nimewapangia bilioni 5 ya mabarabara zenu. Tuko na bilioni 21 ya hii project, project ya housing, project ya masoko. Tayari ile nilianzisha kule, inaitwa nini kule? Ile soko tayari iko tayari, wewe Mvurya. Ile soko Watamu. Nilikuwa Watamu juzi. Nilianzisha soko kule miezi 6 iliyopita, sasa iko tayari. Mimi nikirudi hapa naenda kuzianzisha. Na tuko na soko ingine 12 ambayo tunajenga hapa. Tunataka wafanyabiashara wa hapa wafanye biashara mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi, na ili chakula tumetoa shambani isiharibike. Tutakuwa na cold room, tutakuwa na storage, ndio biashara isonge mbele, tuzalishe uchumi wa sehemu hii na tufukuze umaskini. Ama namna gani watu wa Mtwapa? Mtwapa hoye! Mimi niliwaambia tutawajengea barabara ya kuunganisha hapa Mtwapa mpaka kule Ilikuwa inaitwa Kazanini? Kwa Kazengo. Kwa Kazengo hapa chini. Si ndio? Hiyo barabara karibu tunakamilisha. Na barabara zingine nyingi. Hapa nimeshakubaliana na mbunge wenu na huyu gavana wetu. Tunajenga hapa mambo ya stima. Wananchi wengi bado hawajapata stima, ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo tumewawekea pesa bilioni 2.2 ya kuunganisha stima ya watu wa Kilifi South, Kilifi North, watu wa Malindi, watu wa Ganze, watu wa Magarini. Nyinyi mnanielewa jameni? Na watu wa Rabai wakiwemo watu wa Kaloleni. Na sisi wote tumekubaliana ya kwamba tunatembea hiyo safari ya kujenga Kilifi pamoja. Mbali na hizo miradi yote ambayo tunajenga, tumesema kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Nyinyi mnanielewa? Kwa miaka 3 ambayo mimi nimekuwa rais, tumejenga madarasa 23,000. Tumeajiri walimu 100,100. Na tumebadilisha mfumo wa mambo ya funding ya university ili tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anabaki nyumbani. Kila mtoto apate nafasi ya kusoma. Tumeelewana? Mwaka huu serikali tumetoa pesa bilioni 44 kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anafukuzwa kutoka shuleni kwa sababu ya mambo ya school fees. Nyinyi mnanielewa? Wazazi mko? Mimi natoa ilani kwa headmaster yeyote ambaye anafukuza mtoto ati hajalipa fees, ati hana uniform. Watoto waende shuleni, tutatafuta uniform tutawapelekea shuleni. Kilifi tunaelewana jameni? Wazazi, wazazi mnasikia? Wazazi mko? Kama wewe uko na mtoto wako nyumbani, ati kwa sababu hana school fees hayuko shuleni, ati kwa sababu hana uniform hayuko shuleni, kesho asubuhi peleka mtoto shuleni. Sikizeni bwana, sikizeni. Ile empowerment kubwa zaidi Kenya ni kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma, kwa sababu masomo ni ya muhimu, inaleta usawa kati ya watu matajiri na maskini. Mtoto wa maskini na tajiri wakisoma wanakuwa sawa, kwa sababu elimu ndio inatusawasisha sisi zote. Mnanielewa watu wa Mtwapa? Mnasema tuendelee?